Namba 62. Balaa. Namba 62 ya season ya pili. Sikiliza vizuri kwa sababu nimekuambia kwamba bado tunapekecha pekecha ili usipotee. Kuna vipengele ambavyo unatakiwa kuviona, alafu ndipo tuendelee na picha yetu rasmi. Picha ni tambala. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sitaki niviache na kupekechea. Umeona mambo haya?
看起来真的，
Namba 62, huyu mjomba huyu mwenzake na bwana Peter anasema wanaonyesha kwamba wewe ni nyoka mdogo unataka kunila mimi mzima.
你
Tatizo ni kwamba je, unaweza kumeza?
我再澄清一下，其他的股东呢？
Appetite ya shareholder inakuwa ni kubwa, sio mimi. Umeona eh? Kwa hiyo unatakiwa uongeze dau. Get the freak out. Sio kwamba eti anamtania, hapana. Akaambia unakaribishwa, atalipia badala ya bilioni 8, jamaa akampandishia ni bilioni 9.5. Umeona mambo hayo? Bilioni 9.5 kampandishia. Jamaa akachukia. Sai. Huyo jamaa si ana uhakika kwamba atashinda. Unaona dili zake anazungusha, ana uhakika 100% atashinda.
久不见，毕小小，
Kama jinsi anavyomwangalia binti kwa dharau.
我们还是
Inaonyesha unapendeza tu.
生意谈好了吗？
从
Maliza biashara yako.
我已经经
Akaambia kila kitu ndo anaweka kwa pamoja sasa hivi. Umeona mambo hayo? Yaani hapo kila kitu ndo kinakaa kiko sawa. Kama hujatulia bibi kaa kutulia, alafu angalia mchezo jinsi unavyokwenda.
谁就跟我走。
Okay. Basi kalikuwa ka utangulizi ka episode hiyo ya 62. Tuwe tukaangalie au tuanze rasmi episode ya 62 tujue kwamba moto unakwendaje. Twende sawa. Karibu.
我穿越重重人海，竟不上。
Baada ya kukutana Peter Sabinti ambaye wanamuita bibie Feyani, ambaye yeye Feyan ye kumbuka ndo Feyani uji huyu,
我有急事要找你。
akaambia kuna jambo nataka nikuambia. Akaambia samani, kuna jambo limetokea nyumbani
平常
就这一大早我去找
ndio maana kidogo nimechelewa. Asubuhi nilikwenda kumtafuta Kushofei kule
不想看的潘彼得，
ili tunywe chai kwa pamoja,
我说上两句话，他就被潘彼得
lakini sikuwa hata na chochote cha kumwambia Kushofei kwa sababu kupata hata muda wa kuonana naye, kwa sababu alikutana Peter.
彼得殷勤的机会，
Huyu Peter hataki kuachia nafasi hata kidogo.
小凤呢，跟就
Kushofei ni smart, wala usiogope, hawezi kufanyiwa trick.
记得
Akaambia bwana, mimi naogopa, sio simple ndio, lakini najua triki gani huyu jamaa anautumia.
什么鬼亲切的
Pindi nilivyokuwa nimekutana naangalia kwa madharau kama vile ananisoma kuanzia ndani nje.
啊，你是太
Akaambia nafikiri kwamba unamlinda sana Kushofei, ndio maana unakuwa na wasiwasi. Kushofei yeye anasubiri
你的真实身份。
wewe utakapoenda kumpelekea pelekea tu kipuuzi tu, yani kumfuatafuata watu wakuja kugundua identity yake. Akamwona naona kama vile kuna jambo ambalo huyu Kushofei kama vile liko kichwani kwake, simuelewi.
还假装不祥的预感呢。
Ni kweli yule binti ameshaanza kubadilika, wao huyu mwenzake akawa amemsoma kwa sababu ni mapacha, amemsoma.
我们好好讨论。
Nitafute mchana tuongee, kwa sababu sasa hivi nakwenda kwenye mkutano. Usiogope, taongea vizuri ili tujue kwamba inakuwaje.
哎，小婵，你回来了！
Hey, Shofei umerudi?
啊，
I'm sorry.
那样说你的广告的事情呢，你不用担心，我们来搞定就好了。你现在只需要好好的。
Basi binti, ile kesi imekwisha, kwa sababu jana alichukia, alishindwa kumteka bwana Peter, ikiwa ni kazi ambazo wanazofanya kama unajua. Oh, kwamba ameshafanya kosa kubwa, kwa hiyo kwa sasa hivi anajuta.
小婵，
Workshop cheni, usiogope. Unajua alikuwa anamtongoza Peter, alafu Peter akamtolea nje. Walikuwa wanataka wamteke Peter kimapenzi kwa kumtumia binti huyu ili wajue jinsi ya kumdhibiti kwamba yule Peter asiwe sana karibu na bibie Kushofei kule, ili mipango ifanikiwe ya kumkabidhi bibie Ye Fen, Yan Fen au Feiyan ili wamshinde.
在怀疑我
Lakini binti ameshindwa kumtongoza kumwingilia bwana Peter kwa sababu ni penda penda. Sasa hivi inaonyesha kwamba uko karibu kweli kweli na bibie Kushofei.
已经肯出到86亿来收购卓越。
Mbona ilikuwa ni bilioni 8.6? Wewe inakuwaje umeenda umepandisha dau la bilioni 9.5? Alafu haukuniambia kwamba kuna watu wataka kununua, kwa sababu huyu na huyu sasa hivi ni kitu kimoja, ili ukumbuke.
问题，现在还是
Nimeweka bilioni 9.5 kwa sababu
不是时候向你报。
Na nafikiri kwamba alikuwa anahitaji kumpa ripoti, ndio hivyo amekuja kumpa. Kaambia unadanganya.
我说，天下没有不透风的墙，
Watu wa Asia wanasemaga kwamba hakuna ukuta ambao umeziba moja kwa moja.
哪有力量买？
Kwa hiyo sina nguvu ya kuficha mambo moja kwa moja, ndio maana nimekuambia.
找你是早晚的事。
那你为什么86亿还不卖啊？
Lisa pamoja na marafiki zake mapema sana
台嘛。
akaambia sasa kupandisha dao la shilingi milioni 9.5. Sio kwamba wanataka kuharibu position yangu niliyokuwa nayo. Hebu kaa hapa basi. Binti akarudi akakaa.
我告诉你啊，
Ngoja nikujulishe jambo moja.
用大火炖
Unajua ukichoma nyama sio lazima uweke moto mkubwa. Hiyo nyama inakuwa mbaya. Ukichoma nyama unachoma nyama kwa moto mdogo ndio inaiva vizuri.
一点
Ndio maana mimi naenda taratibu.
那你怎么知道周总裁一定肯出这么高的价钱啊？
Wewe unafikiri kwamba kweli atatoa hiyo ofa shilingi milioni 9.5? Kwa sababu huyu hapa kumbuka binti naye ameingia tamaa. Lakini wenzake kule hawajui.
我的
Wanajua tu anamwetia huyu jamaa ili amjue mshika, lakini huyu binti ni kweli kaingia tamaa.
多给了一个
Akaambia kama walitaka kutoa shilingi bilioni 8.5 tukakataa.
很感兴趣。
Watu wengi sana wanataka hii Zoo Tower, ile sehemu ambako watu wanataka kupanunua, nafikiri kwamba unakumbuka.
三，
Kwa hiyo wataongeza dau, wataongeza pesa.
常爱面子，合了这三个因素，
Kwa hiyo bilioni 100 itaongezwa ili ifikie bilioni 100 itaongezwa, milioni 100 itaongezwa, milioni 100 ili ifikie bilioni 9.5 kutokea kwenye bilioni 8.5.
说
Unaona mambo haya?
方面的学生意手段跟头脑。
no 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 no，
Jamaa yuko karibu na bibie, wanapiga hesabu jinsi watakavyouza hizo share za kwenye kampuni. Unaona mambo haya? Na huyu jamaa anamjua binti sio yule, lakini hajamsanua. Kwa hiyo binti yeye hapo alipo anajua kabisa kwamba huyu jamaa hanijui, anajua mimi ni yule wa ukwe, si mchezo. Lakini jamaa anamjua, hajamsanua kwa sababu anataka amtumie, kwa sababu yeye ni mwenye sura ya yule binti bibie Feyan, na huyu hapa anamuita huyu binti Feyan, lakini anajua huyu ni Kishofei na yule kule ndio Feyan. Anajua huyu bwana Peter. Kwa hiyo jamaa anapiga hesabu zake za kumtumia huyu binti ili apate kuuza hizo mali atembee mbele. Ndio hivyo, lakini ulisikia kwamba kampenda.
这样，
Moyo wake ulikuwa unadai kwamba mbona kama vile nimempenda. Na kweli mtu akikupenda kimaukweli hawezi kukuumiza.
彼得话，小凤完全斗不过他，我甚至怀
Hakika nataka nikuambie, huwezi muumiza mtu umpendaye hata siku moja, wala huwezi kumzuru mtu umpendaye.
应该不至于吧？
Hilo tunalifahamu.
没有受到限制。
Lakini dada bado ana wasiwasi. Huyu binti akasema hivi, huyu binti anajifanyisha, lakini ni kwamba tunakosea.
疑将错就人人称
Hata yeye mwenyewe anataka kuwa kweli yeye ndio mkuu wa pale, haiwezekani.
人懂事的，
非
Feyani hayuko hivyo. Akaambia wewe tu hujui, wewe hujaona situation baina ya huyo ndugu yako pamoja na huyu Peter jinsi mambo yanavyokwenda.
潘彼得之间鼻息相通，不然潘彼得
Labda wataka wafanye kazi wote ili wachukue hiyo famosa kwa pamoja kupiga chini.
有什么不得已的苦？
小凤，怎么了？
没事。
Dada akaingiwa kweli na wasiwasi, ameshaambiwa ukweli, amejulishwa kama asipoliangalia hili swala.
你看到了吗？就是
Umeona jinsi anavyoniangalia hivi,
看到全身发毛。
unaona? Akaambia usiogope, mimi niko hapa kwa ajili yako. Ndio maana bibi anasema kwamba huyu jamaa kama vile anamchora.
你要忙回去。
Basi mara kidogo, kwa sababu mshikaji huyu ni wakili huyu, masuala ya sheria na yajua, alipigiwa simu, kuna mahali anatakiwa kwenda.
可以帮飞扬对付他的。
Ina maana kwamba kwa urembo wangu wote nimeshindwa kumkamata Peter, nimeshindwa kumshikia chini Peter. Jamani, kamsaidia bibie Feyan.
还什么爱情专家？
Akamwambia ni kweli huyu binti bibie Kshofen ni love expert, ni mtaalamu wa mapenzi. Tunafahamu tangu mwanzo tuko tumeanza episode ya kwanza, leo binti kuhusu habari ya mapenzi anayaweza, lakini ameshindwa kumteka bwana Peter
真正对不起，
身份
kwa ajili ya kumsaidia bibie Feyan.
应该想的是
Sasa kwa sababu ameshagundua kule ni noma, tufanyeje kitu gani?
去对付他的。接下来他可能会对
Na binti anamwambia kwamba tayari bwana Peter ameshamjua yule bibie ndio Feyan, lakini bado anajifanyisha tu, kwa hiyo ni hatari. Yaani umekuja kugundua bwana Peter ameshamjua binti ni Feyan, ni Shofei, sio Feyan, Shofei.
Lakini bwana Peter bado anajifanyisha kwa kumuita bibi Feiyan. Unaona mambo haya? Hey, hilo nilishakujulisha mapema.
不成，你不要我这个好。
Bado kwamba naendelea kukupa zile nyepesi nyepesi ili episode inayokuja ndio tuanze rasmi sasa kuangalia kule tuko tumetoka.
不用了啦，我约了人喝下午茶，我在赶时间。是这样子，我老爸他想约你当面谈买卓越大楼细节啊。
卓越大楼的案子哦，是 Peter 在负责，细节的部分我不太清楚哎。
怕什么啊？反正到时候我会陪你一起见我老爸，这价钱事情好商量。哎，
Lisa, kumbuka babake alikuwa anataka kufanya cooperation ya kuja kununua kampuni siku ile, mipango ikawa imefeli. Umeona mambo hayo?
事成之后，
Sasa binti huyu ameshamjulisha babake na babake amekubali.
公司有
Akaambia basi hakuna shida. Wewe ni shukuru.
卓越大楼的案子后，还是让 Peter 去谈比较好。
哎，你怎么了？变来变
Mbona mbadilisha? Binti amebadilika kwa sababu anapita anataka kumleta tajiri wa shilingi milioni 9.5. Huyu ambaye yuko tayari babake aje achukue hiyo.
经验，
Akaambia bwana, mimi naogopa, mimi sio mzoefu, mimi namwachia bwana Peter.
那你应该被 Peter 完全
Akaambia wewe Peter na kufanya unakuwa kipofu. Pesa iko mezani shilingi bilioni 8.6.
95亿，
Huyu jamaa mtu mwenye tamaa, nani atakayetoa shilingi bilioni 9.5? Mimi
15亿，难道我骗你不成？
nakudanganya.
自己跳出来，漂漂亮亮的完成，
Huyu anakutamanisha tu ili kampuni isiuzwe kwa babake na binti huyu hapa, lile jengo ambalo wanaliita Tower Zoom.
单多了。
Akaambia usiwe mrahisi rahisi kupambana na huyu bwana Peter.
你时间给我，来。
Hakika mimi nakuambia. Kwa heri. Dada ni kweli kamjulisha ukweli. Huyu kabadilika, hataki yani babake na Lisa kashakubali, si alikataa. Lakini huyu anafuata sasa hivi mawazo bwana Peter. Ndo kamfuata. Sikasikia bilioni 9, ina maana kwamba huyu binti ana tamaa, ana jealous pia.
我一直叫我自己要相信你这个救命恩人是真心真意的对我好，可是我办不到哎，
为什么？
因为你对我还是明着一套。
还没有点。
Unaniambia jambo hili lakini matokeo yake unafanya jambo jingine.
Daddy，你答应的事情怎么可以说话不算话？如果你再搞不定，那你就别管了，由我出面，你负责出钱就好了。
你知不知道那个小皮山差点把我给气炸？臭小子，一口咬定95亿，
Pumbavu anataka shilingi milioni 9.5. Baba akachukia binti yake amekuja kwa sababu alivyoenda kule wasema kwamba ofa ilikuwa ni bilioni 8.
而已。
多花个15亿，我
Kwa hiyo anatakiwa kuongeza 1.5.
被人当海骗子吗？
Mzee akawa na hasira kweli kweli. Pumbavu anataka kufanya kwamba binti yako kuwa wewe ni mpuuzi. Sasa tufanyeje?
飞扬了
Manake nilishamwahidi Feiyan kwamba tutanunua skyscraper, lile jengo lile, hilo jengo ni majengo marefu hayo yanaitwa skyscraper ambalo walikuwa wanaliita Zuru.
而已，拖到现在，你很没我看
Sasa pesa imepandishwa imekuwa bilioni. Kumbuka yule jamaa kuna mtu aliongea naye kule akamwambia bilioni 9.5 na huyu wameambiwa bilioni 9.5.
宝贝，出国去一年半载不见你人影啊！
Dada akawa amesema kwamba mimi naondoka na hama nchi kwa sababu mimi ahadi zangu hazitimii kwa marafiki zangu.
黄牛
Akaambia usiogope. Si aliambiwaga kwamba huyu binti ana udhaifu wa kuwa na marafiki.
当面谈，
Ah, basi tafanya appointment na bibi Feiyan.
丢你面，
Usiogope, hakuna haja ya kukimbia kama jinsi ulivyokuwa umekimbia.
在场，
Akaambia ukifanya appointment na mimi nitakuwepo hapo pia. Mkubaliane, usije kumfanyia vibaya bibi Feiyan eti kwa sababu kapandisha 1.5.
怎么做就怎么。
Anaambia usiogope binti yangu mrembo, mimi nafanya vile ambavyo unavyotaka. Na huyu dingi anampenda binti yake kupita maelezo.
生意人，生意我不可能做。
Mimi ni mfanyabiashara.
没问题。不让你赚钱，那我花什么？
Maana kama usipopiga hela unafikiri kwamba nitatumia nini?
就好啦。
Eh? Basi dingi akarekebishwa tena akakubali kwamba ni ataongeza hiyo pesa itafikia bilioni 9.5. Hiyo ni kazi ya bwana Peter, kumbuka, ili ile jengo liuzwe kwa bei ya juu zaidi. Leo wamekutana.
夫人见面分外眼红。
Akaambia maadui wa kukutana, jila zinakuja pia.
不要，
Kuna nini hapa mpaka leo umekuja?
我刚
Ah, mimi nilikuwa napita.
这样过得好不好？
Au ulikuwa unataka kuniona unafikiri kwamba mimi ni loser?
那我想请问你，
Wewe umesema kwamba mimi ni loser.
你呢？
Manake waliwekeana mipaka kwamba tuangalie kwamba nani nitakao kuwa.
飞扬已经完全接受了我了。
如果跟你比起来的话，我比较相信飞扬的智慧哦。
No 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 no，有时候智慧是会被爱情冲昏的。
这些不需要你的操心，我会亲自问他的。
Akaambia usiogope chochote, mimi nitamuuliza mwenyewe.
穷追不舍这种态度，我也应该向你学习。
Akaambia natakiwa nijifunze jinsi ya kushawishi kutoka kwako,
骄兵必败这四个字。
manake hawa ni maadui na hivi vita ni vita kubwa.
另外四个字，
Sasa hivi bwana Peter yuko karibu sana bibi yule,
先
yuko karibu, yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba yule ni bibie Feiyan, lakini anajifanyisha na kuendelea kumuita Kshofei. Mbona mambo haya? Ili amtumie. Kwa hiyo hapa ni kutumika. Kumekucha. Yaani kila mara wakikutanaga unaona wanakutana kweli kweli.
日子撞到了，
Asubuhi alimanusura ningekugonga na gari kwa sababu unakimbia, unatembea, kichwa unaweka chini, kuwa mwangalifu,
不要
我的，
la sivyo utapoteza maisha yako.
你还是
Akama maisha yangu ni imara kwa sasa hivi.
奇怪，
Wewe jiogope na jijali mwenyewe, sio mimi hapa.
我跟你为身总是充满着怨恨，
Sina lolote kuhusu wewe. Unaonyesha una chuki ya kutosha, alafu una uoga.
不会吧？
Kwa nini tusielewane?
误会。
Akaambia bwana, mimi sina shida wala sina maelewano na wewe. Anamfuatafuata ovyo. Ala. Jamaa alikuja kuingilia ile swala, akaona vipi huyu jamani aje. Tuwe tukaangalia episode ya 63. Sasa kuanzia 63 kaa chonjo mjomba. Twende sawa. Hiyo ni 62 karibu.